Championi.
Nakula tizi kwanza la kwenda kumpa ambakati. Unazijua zile ngumi za ambakati. Ndadadeki nampa zile ambakati. Mwarabu nimekwambia kwanza yule sio Mwarabu, Mpemba yule. Ni Mpemba anaishi Uarabuni. Nakuja kumpa ambakati. Sasa ninavyokueleza ni Mpemba. Watoto wa Mudi ametoka nao sare hapa. Sisi tumemgudufu wangapi ile mtoto wa Mudi? 5. Mnalo amesimama namna hii. Tunaperuzi. Pi, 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 pi. Una download bila wasiwasi ndugu yangu. Sasa
Umepiga uzi wako mpya kabisa, naona majina ya wachezaji humu, wanasema nyewe mnaandika andika mnachafua jezi bwana.
hivi kwanza huyo mtu ambaye anasema sisi tunachafua jezi, angalia muda alioongea ni muda gani? Kama ni asubuhi kashakunywa chai na chapati kashashiba huyo. Ni kama ni mchana kashakula ugali na maharage kashashiba. Na kama ni jioni kashakunywa mkangafu na wanzuki kashalewa huyo. Hebu hivi kati ya jezi ya Yanga na yale majezi yao yale. Hebu angalia jezi ya Yanga imezinduliwa wapi? Imezinduliwa kutoka uwanja wa ndege, Goma limeanza kuchukuliwa kutoka uwanja wa ndege, watu wamepanda ndege ile. Pepe, wanaitafuta nani Uswizi. Walipofika karibu na Uswizi watu wameporomoka kutoka kwenye ndege wanashuka na parashuti. Ndio watu wanakuja kushangaa wazungu wanateremka na mindege, unaambia kama Arnold Schwarzenegger vile. Hey, unaona bana? Yaani ilikuwa kama movie. Haya kwao sasa. Mimi nipo nyumbani Majoe kule. Naona kwenye Facebook, hey Kijola. Ha! Nikashangaa watu hawa jamani, mbona nazinduliwa kwenye Facebook tena? Haya ngoja tuangalie. Mimi huko nimepata mdhamini mpya. Wismo. Hivi unajua maana ya Wismo?
Ni nini?
Humu mambo ya kizungu tu. Humu mambo ya mazao ya kizungu tu. Timu ndogo tangia lini kapa Ulaya? Na hii Wismo nasikia kaiandika nani yule Putin, rais wa Urusi.
Mzee Utopolo anapiga.
Mambo ya Uingereza hayo tena kwa kina Benabau huko. Sasa wenzetu wale. Nikajua wamepata mdhamini mpya mwaka huu, mama yangu. Nakuja kuangalia jezi yao ina makopo kila mahali ya juisi. Hey, mimi nyumbani unaambia kuna jamaa kapita pale. Naona mtu anaenda upande hivyo. Nikajua labda huyu muokota makopo, nakuja kutoka naangalia vizuri hivi. Kumbe jezi. Jezi gani jezi ilivyochafuka makopo ya juisi? Unaambiwa makopo ya juisi, unaambiwa makopo ya juisi. Haya basi tuangalie jina. Angalia mimi huku. Amekaa Wismo tu peke yake. Labda na majina ya wachezaji kwa mbali. Yana hayo lazima uwe na macho mazuri. Lakini kama mla maharage uoni. Lakini kwa sisi ambao tunakula nyama steak na maini, tunaona kama hapa huyu Alidi Aucho, huyu sijui Djigui Diarra, huyu hapa mdogo wangu kutoka Iringa striker la kimataifa Mzize, huyu hapa, huyu hapa mzee wa kuchomekea Max Nzengeli, unaweza kumuita Mbappe. Sasa wenzetu wale nikajua labda ataika hata jina moja. Ai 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 ai, mo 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 mo, yani unaambia yule mo kila mahali mo mo. Hivi ukipiga mo mo kama mara 10 na pananga mo, si ng'ombe ndama huyo. Sasa we mo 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 kila mahali unapata jina la kamili sasa mo mo ng'ombe huyo.
Mzee Utopolo anasema kwamba nyewe mnashangilia vitu vidogo tu vya kawaida, ni kama ulimbukeni, mnashangilia vitu vidogo vidogo tu yani.
Unajua ukidondokewa na container liwezi kukuacha salama, na kama likikuacha salama ule upepo wake peke yake lazima ukuache na uchizi ndani yake. Sasa hivi kwa migoli ile mitano hivi muulizeni atakuja kurudisha lini hizo chuma tano, atakuja kurudisha lini? Nimekwambia hivi sisi watoto wa muda na tufungaga sisi, labda kuna kamgogoro hivi hivi tumeshikamana, hatufungi miaka buku. Watoto wa Mudi nimekwambia mimi namgongaga ukiwa uongozi umeenea, hauna mgogoro, wachezaji wakiwa wameenea, hakuna pungufu hata huyu. Ndo yani waga najipigia yule mlemavu. Kwani alikuwa anacheka wenzake anasema vibonde. Tulipomgonga KMC mkusanya mapato akasema kibonde. Tukaja tukamlalua nani Jibuta akasema kibonde. Akaja JKT mwanajeshi tukamlamba tano akasema kibonde. Njoo wewe ambao uko vizuri. La naye mwenyewe kasimamishwa mnara. Ukawa unasoma pale.
Mzee Utopolo anasema kama vile mmewekeza kwenye kusherehekea 5G na kushindwa kuandaa timu, ndio maana mnakandwa kwenye mechi ya kwanza, mnachola chola tu kwenye jezi mara 5G 5G. Yaani nyewe wanasema mmeifunga timu kubwa ndio maana mnashangilia sana.
Watu hivi katika nchi ukizungumzia timu kubwa kati ya mimi na yeye nani mkubwa? Hata ndani ya familia kati ya waliozaliwa 35 na waliozaliwa 36 nani kinda hapo? Mimi 35, yeye 36, nani dogo hapo? Watoto wale mimi nimekwambia sisi tumefungwa tatu. Umesikia kuna mwanachama yoyote au shabiki wa Yanga amelalamika matokeo ya kule? Watu tuna relax, tunaendelea kushangilia, tunazidi kuchomeka mabango. Wao ndio wanaoumia kuchomeka mabango. Na mimi naweza nikasema timu ndogo lazima ashangae tunaweka mabango. Ukienda Ulaya kule kuna timu kubwa kama Yanga hapa, nani Manchester United. Ukiingia bara la Ulaya njiani unakutana na bango welcome to Manchester United. Yani kuna bango kabisa limesimikwa kwa ndio timu kubwa Ulaya kule. Sasa hapa kwa sababu kuna timu kubwa Yanga na sisi tukaona bora tuweke bango. Wale ni washamba watembei kwa sababu mwisho wao wanatoka Dar, Mbeya, Mbeya, Singida, Singida, Dodoma, wapo kama mbio za mwenge. Na ndio maana mambo yale ni washamba lazima. Sasa hebu angalia walivyocheza mechi na nani wale na Mungu pale. Unaambiwa wanadunda na mawe pale mpaka wamekurupushwa na mabomu ya maaskari pale. Wakaja kwenye mechi waliotoa Kijola nao nani unakuja kucheza nao kesho kutwa hapa. Kwenye ile michuano iliyochipuka kama uyoga ile, aloisha robo finali ile. Bwana mpira umesha saa ngapi pale? Mpira umesha saa 12 viongozi wamekuja.
Ngoja ngoja mzee Utopolo, yaani michuano iliyochipuka kama uyoga ni michuano gani?
Michuano ambayo unaona imevubuka.
Sielewi ukichukua ubingwa unaenda kushiriki michuano gani? Hiyo imechipuka kama uyoga. Ligi hapa ya ligi kuu hii hapa hii tunaoshiriki sisi. Ukibeba ile ndoo ile unaenda kushiriki klabu bingwa, na ndio maana hii inaitwa ligi ya mabingwa. Na ndio maana hata kwenye michuano hii tunapokwenda kushiriki sana nasema ligi ya mabingwa. Haya watoto wa mle wanakwenda kushiriki kama kina hata kikombe chote ameshindwa kubeba. Haya wanakwenda kushiriki. Iteni michuano ile tunapokwenda kushiriki, mimi sema ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga bingwa. Na alafu wale waiteni nani wale?
Kanuni inawaruhusu kwenda kushiriki au?
Wale chukuliani kama ligi ya wasindikizaji. Naona ndio ingependeza zaidi. Anasema wasindikizaji leo wanacheza kwenye ligi ya wasindikizaji. Ila nikicheza mimi nasema ligi ya mabingwa. Sasa wewe unaposema kwamba ligi ya mabingwa yeye kabeba nini ndani ya nchi hii? Ndio maana nimekuambia yule mtoto yule kama kweli nimemuonea, mwambieni aombe mechi ya kirafiki hata sasa hivi hapa.
Bwana, jana mmepata rais wenu amekuwa rais wa mashirikisho ya vilabu Tanzania na rais wa chama cha vilabu Tanzania. Yaani Afrika, sorry.
Tena usizungumzie tu Afrika, sema mpaka bara la Ulaya, mpaka kwenye mabonde ya Ikweta, sisi ndio tunajulikana. Kwani kisa cha kuchaguliwa Yanga kwenda kugombea tuzo za klabu bora barani Afrika, wewe unafikiri nitajie mwaka gani katika nchi yetu shawahi kuiteua klabu iende kagombea tuzo za klabu bora barani Afrika? Mwaka gani tajie? Timu gani ambayo shawahi kurudi golden na vile vikombe vile Golden Leaf? Ukija kwa Kiswahili nasema ni dhahabu tupu mle. Unaona bana? Na zile medali. Klabu gani shawahi kuletwa Tanzania? Lakini sisi tumeileta ile, ndo Mama Samia anasema ndo timu ya kwanza kuleta medali Tanzania. Kwa
Medali wenyewe waliweka 1992 huko.
sasa unakuja kuniletea habari za zilipendwa mpira ulikuwa unaona hata offside. Nizungumzie sasa hivi mtu akija kucheza kwako akikupiga mbili inahesabika tatu, na wakati hata goli halijafungwa hiyo inahesabika tatu. Sasa unajiuliza tumetoka 2-1, hii tatu inatoka wapi? Ndio tuzungumzie zama hizi. Wewe unakuja kuniletea kipindi hicho hata jeshi linavaa kaptula miaka hiyo, hata filimbi kama hizi zilikuwa zitumiki. Hey, yani sasa hivi unaambia kwenye yani sasa hivi mpira sasa hivi unajua una teknolojia. Hata ukizidi nywele tu kinapulizwa. Ukizidi kucha tu kinapulizwa. Yaani hata kikizidi kimvuli tu watu wanapuliza. Ndio tunataka zama hizi. Hey, haya mtu akikupiga labda hapa mbili, kule mbili, hapa mbili, kule mkatoka mbili mbili. Yaani unaambia kule goli la nyonge la nani la ugenini. Yaani unatolewa kwa kanuni. Kwani kilichomtoa Simbilisu kwenye michuano ya nini? Hapa mbili mbili, kule moja moja. Huyu kilichomvusha ni nini? Kwa sababu huyu mtoto wa Mudi karuhusu magoli mengi hapa. Sasa unajiuliza ile goli amefunga saa ngapi? Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hawajakaa sawa. Ile timu imegawanyika hivyo vipande vipande kama vichwa vya treni. Hebu angalia sasa hivi walivyocheza na nani? Mechi ilisha, nyinyi wenyewe mlikuwa hapo siku ile. Nasikia waandishi wa habari mnapata tabu kwenye mechi za watoto wa Mudi. Mechi imesha saa 12, viongozi wametoka saa 4 usiku wamejifungia ndani. Watoto wa Mudi unaambia wamebeba mawe, unaambia kwenye mifuko. Mwangalie Mangungu sasa hivi. Muda wote anatembea na helmet ya bodaboda aka pikipiki. Kisa mawe ya watoto wa Mudi anabeba mawe, unaambia sasa hivi Mangungu unaambiwa akienda Mbagala kule watu wameshamwandalia kisago kule. Ahmed Ally anawaaminisha timu nzuri kumbe mbovu. Watu wamemwandalia mawe kule. Nimekwambia ile timu ni mbovu. Sasa watu waachie sisi tuendelee kutamba bwana, sisi tutembee na mawe shehe.
Wanasema hizi kelele zote mwisho kesho pale kwenye Club of the Century Al Ahly. Kesho saa 1 saa 4 usiku mji unakuwa kimya. Wao wanasema
Sasa kesho nitakuwa nikishinda mechi ya kesho, wana Yanga nitakuwa tujipongeze, tumepiga paka mpaka roho mfuga. Kwa sababu mimi najua huyu Mwarabu aka Mpemba hajaja peke yake, mimi najua kuna shoga yake siku ya kesho. Sasa si shoga yake huyu ambaye anamuunga mkono anasema nasikiliza. Yaani utujue litoto lile linaifuatilia Yanga. Yaani timu, yani duniani kote timu ambayo imekosa amani kwenye klabu yake ni watoto wa Mudi. Ila ukitaka wapate furaha, watoto wa Mudi waone Yanga inafunga. Unaona tofauti huo? Yaani watoto wa Mudi kwenye klabu yao hawana furaha. Ila furaha yao waga inakuja Yanga ikifungwa. Sasa tushasoma dua kesho, nimekwambia tunakwenda kupiga paka mpaka walomfuga. Yaani napiga yule Mpemba na shoga yake. Mtoto wa Mudi tunamwalika na ajali burudani pale.
hii jezi ina thamani gani kwa kuiangalia tu kwa hela za haraka haraka? Umepiga mahesabu thamani gani?
Hii jezi kwa sababu hii klabu ni kubwa, ningewashauri Yanga huko wauze hata 200,000. Wauze hata 200,000 huko. Sasa kwa sababu Yanga inajiweza ni kubwa, nasikia engineer sasa kalipa ile 150 kabaki 50. Kwa hiyo sisi wananchi anatuuzia 50 50. Mpaka Putin huko naingia kaagiza pisi kama 800 ziende kwake huko.
UTOPOLO.
Ni kwa nini asioni kwenye anga ya kimataifa?
Yaani rais wa Urusi ameomba hii jezi.
Nimekwambia hivi, jezi imezinduliwa kwenye anga za kimataifa, wazungu wanaita Interpol. Interpol.
Anga za kimataifa.
Unajua maana ya Interpol? Ni wapelelezi wa kimataifa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi jezi yangu imezinduliwa kwenye anga za kimataifa. Hii jezi mpaka sasa hivi inauzwa 50. Mimi naona kwanza hii jezi na washauri. Kama umepanga nyumba zile nyumba zetu za kupanga zile, vizia mwenye nyumba kalala. Yaani ukirudi mchana huu mkute mwenye nyumba kaka mlangoni au kwenye kiwambaza, ukiingia ndani nakuletea notice, naomba uhame kwenye nyumba yangu. Vinginevyo lipa kila chumba 400,000. Kama ulikuwa unalipa 50, akamwambia lipa 400,000. Ukiuliza anakuambia mbona umevaa golden denifu.
Mzee wa zako unanyoa na mechi pale kwa Jwaneng Galaxy kule Botswana. Vipi? Unaombea matokeo gani?
Matokeo, yani mimi watoto muda wanapokosa raha na amani, yani moyo wangu mimi unafarijika kweli kweli, yani likidundwa kama 5 hivi, yani nitakuwa najisikia murwa kweli kweli. Mimi nataka pale yule mzonzo ule uendelee kutembea na mawe. Yani kesho kwanza uzuri wake kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kesho saa 1, matokeo ya kule tushapata. Jamani mnala ushasimama huku. Unaona bana. Alafu watu tunasubiria. Alafu sasa siku ya kurudi sasa msiende uwanja wa ndege. Maana wakati wa kwenda ujue wanapitaga uwanja wa ndege. Ila wakati wa kurudi wanabadilisha ganja kishadundwa kule. Kasubirieni nani kule Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule ndio mtakutana narudi na vimbinyiko.
Kutoka Botswana mpaka Tanzania kwa kutumia basi.
Sasa mtu kashalambwa 5. Alafu anajua uwanja wa ndege lazima mtawasubiri. Lakini taarifa hiyo hawatoitoa kwamba wanapitia na kimbinyiko Mbezi. Watakuja nyatu nyatu kama mwizi. Kwa hiyo sasa nyinyi na nyinyi wavizieni pale Magufuli bus terminal na kimbinyiko. Mtaona wanateremka pale. Uwanja wa ndege hawezi kuteremka ile.
Wewe una uzalendo kuwaombea wenzako mema.
Uzalendo kwani imekuwa timu ya taifa. Hebu angalia zile nguo zilivyo kwa nyekundu kama waganga kienyeji. Mimi mwenyewe wakati naona Benjamin Mkapa, waga najiuliza kuna mnada wa nyanya umetoka Iringa hapa. Maana zile nguo nyekundu ni hatari. Kama dereva bodaboda kapata ajali bwana. Hebu angalia mimi nilivyo. Ona cheki mimi ninavyo shine. Hebu ona kwanza. Golden Tenif rafiki yangu. Hebu cheki namna hii. Yaani leo mwenye nyumba leo kama unaishi nyumba kupanga, haki ya Mungu anaenda kupandishia kodi. Kama hujalipa nakupa notice uhame. Umevaa Golden Tenif alafu unalipa 50,000 kwenye chumba, nakwambia baba hama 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 hama. Na mimi nimekwambia hata ukienda kuoa sasa hivi. Yaani haina haja sio ndo kachunge sio ukatengeneze sio suti sio hii. Yaani sasa hivi tukafanya kosa kupeleka kituo cha polisi. Zamana jezi. Hey, hata kama unataka kwenda kukopa mkopo benki, haina haja ya kwenda sina barua mjumbe sijui. Yaani ukifika jamani mimi naombeni mkopo. Wakiangalia na Golden Tenif, jamani. Mpeni mkopo rais wa yote Tanzania kisemaji la kafu la kujitegemea, mwambieni mpeni hela ondoke. Baba mimi nang'ang'ana baba, hebu angalia rafiki yangu. Yaani angekuwa mtoto wa Mudi sasa hivi amevaa ile jezi yenye makopo. Kabla hajavaa mpime ana futi 6. Akivaa ile jezi anarudi futi 5, kwamba ni jinsi gani jezi ishamrudisha chini, yani kabeba mzigo wa maana kichwa kwenye mwili wake.